Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tupo site kama tulivyokuambia hapa ambapo ndipo maskani mapya kabisa Huduma ya Ukombozi yanapojengwa mpaka hivi sasa, na hakika kasi ajabu inaendelea na uzuri. Nimekutana na injinia hapa, msimamizi ambaye anahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri katika kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika mapema. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina, amina mtumishi.
Kaka, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Stefano Elipokea.
Ndio.
Ya, tuko hapa kwa sababu ya ujenzi.
Ndio.
Naona kazi inaenda vizuri.
Kazi inaenda vizuri. Nakumbuka siku ya kwanza kuzungumza mlikuwa mnachimba msingi. Sasa hivi mmefikia katika hatua gani?
Sasa hivi tunakaribia kumalizia msingi. Naona kitambo Jumatatu ifike tutaanza kujengea matofali.
Mtaanza kujengea matofali. Pengine sasa kwa mtazamaji anayetutazama hapa, una jambo gani la kumwambia kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu kazi ili waweze kufika hapa na kazi ya Mungu ifanyike kwa uharaka zaidi?
Napenda tu kuwatia moyo kwamba kwa kweli kazi imesonga na tunakaribia kukamilisha msingi wetu.
Ndio.
Na tunaomba tu wajisikie furaha na wajitoe kwenye hii kazi, wajue kwamba hii huduma ni yao pia. Waje tuendelee pamoja, tutiane moyo ndio hii kazi ya Mungu iendelee kufanyika vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao wana moyo kwa sababu hii kazi ya Mungu waje mahali hapa tuendelee kumtumikia Mungu.
Asante. Mtazamaji, nimekutana hapa na dada wa Yesu ambaye pia naye yuko site kuhakikisha kwamba anashiriki katika kuweka nguvu zake hapa hema hili la Mungu liweze kukamilika mapema sana. Ni site huku Maji ya Chai ambako ni maeneo ya Njia Ng'ombe palipo hema jipya la Huduma ya Ukombozi. Dada, leo umefika hapa majira saa ngapi?
Saa 2:30.
Na naona kazi ambayo inaendelea hapa ni kazi ya kuweka mawe katika msingi, mawe kubwa hizi. We kazi yako hasa hapa ni ipi leo?
Kazi yangu hapa ni kusaidia mafundi kuweka mawe kwenye msingi.
Kwa hiyo unabeba mawe kabisa?
Ya, nabeba mawe.
Sio kwamba umekuja kusindikiza? Ila naona umepiga kazi. Hebu mshauri dada mwenzako, mama anayetazama Mwana Ukombozi, kuhakikisha kwamba anajitokeza kama wewe. Naona leo umejitokeza na umekuja kufanya kazi ya Mungu, na uwape pia faida ya kujitokeza na kufanya kazi ya Mungu hivi.
Unajua faida ya kwanza, ukifanya kazi ya Mungu, Mungu ndiye anafanya kazi zako.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo sadaka ya kwanza ni nguvu zako wewe kwa Mungu. Kwa hiyo mimi naomba mtu ambaye ananitazama, pia walioko hapo wanaonisikiliza, tufanye kazi ya Bwana.
Ndio.
Maana Bwana atafanya kazi zetu.
Na utajitokeza sana tena au leo ndo mwisho?
Nitafanya kazi za Bwana.
Kwa hiyo utakuwepo kesho na kesho kutwa, siku zote mpaka hema hili likamilike.
Kama nitakuwepo. Maana mimi mwenyewe ninafanya kazi.
Ndio. Asante, ubarikiwe.
Amina.